Okay, kama unavyojua kwamba nimetoka Mwanza kwenda Marekani, nimekurekodia video yanapotoka hoteli Mwanza kuja Dar es Salaam, na hapa ni hoteli ambayo nimefikia Dar es Salaam, ambapo nililala siku moja na kesho yake nikaunganisha ndege ya kutoka Dar es Salaam kwenda Marekani kupitia Amsterdam. Kwa hiyo hapo sasa ndo nataka nitoke hotelini kwenda airport. Lengo la kufanya hizi video ni kukuelekeza na kukuonesha kwamba safari inavyoanza mpaka mwisho iko hivyo, lakini usisahau kwamba sisi ni wadau wa usafiri. Tunaomba uweze kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ya ArrivalTv kama unataka kusafiri safari za mbali na ndani ya nchi pia. Kama kawaida, unapo subscribe content kama hizi, kwanza unatutia moyo binafsi, kwa sababu kufanya hizi sio kazi rahisi. Kumbuka hapo niko safarini, stress za safari, bado utafute wa kushikia kamera, bado jaribu kufanya video sehemu zingine haziruhusiwi, kwa lengo tu la wewe unayeniangalia uweze kuona hizi video. Sasa wewe unashindwa nini? Tukubonyeza tu subscribe, ukabonyeza subscribe. Jamani, tuache roho mbaya, tusupport hivi vitu ili viweze kutia moyo hivyo. Hapo ndo naelekea airport kutokea hotelini Dar es Salaam, naenda airport, na hapo ni barabara ya Kijazi Bridge, Kijazi Interchange nafikiri hapo Ubungo. Hapo nimefika airport, Nyerere International Airport Terminal 3, ambao ndo uwanja wetu wa kimataifa. Unapotaka kusafiri kwenda nchi za mbali, basi hiyo ni stendi ya ndege za kimataifa. Mimi naitwa ArrivalTV au Mwanakwetu. Naomba usubscribe, like na comment kwenye channel yangu ili tuweze kugrow, lakini pia unitie moyo, unajua hii kazi sio rahisi. Hapo ni airport Dar es Salaam majira ya usiku. Okay, kumbuka kwamba niliondoka na ndege ya KLM. Hapo ni departure, manake ndo mlango wanapoingilia watu kunyoosha goti kwenda nchi za mbali. Kwa hiyo hapo nilikuwa nanyoosha goti kutoka Dar es Salaam International Airport kwenda Marekani, okay, kwenda katika nchi ya America. So nilikuwa nasema kwamba mdau, please naomba usubscribe, ulike, comment na kushare channel yangu ya ArrivalTv, unipe support. Kama unataka kusafiri, safari ni mipango na maandalizi, na sisi tunafanya kazi ya kuandaa safari kuanzia maombi ya visa, tiketi za ndege, hoteli, kumanage kwa ujumla safari ya kwako kama mteja. Lakini ufahamu kwamba safari bila hela ni kelele. Safari bila hela. Hapo nimeingia ndani, hapo nilikuwa nakaguliwa. Kwenye hilo begi hapo kulikuwa na dagaa kama kilo 4. Kumbuka kwamba Marekani watu wanapenda dagaa. Sasa huyu bwana tulikuwa tunabishana, ananiambia kwamba ni wataarifu mali asili kwamba nina dagaa kilo 4. Tukabishana hapo vizuri sana. Siwezi kutaarifu dagaa kilo 4. Yule alikuwa ananinyoshea kidole anamaanisha siruhusi kurekodi humo ndani, lakini mimi ni mbishi kwa sababu hiyo ni public area. Kama siruhusi kurekodi wakati kamera ziko za kutosha. Hapo nimeshapanda kule juu na ninakula hapo chakula kutoka KFC tayari kwa ajili ya safari. Hapo mawazo ndio nayo ni mengi. Kwa nini? Kukaa kwenye ndege masaa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Amsterdam ni mbali sana. Kwa hiyo okay, lazima uwe na mawazo, lakini chakula lazima kiliwe. Hata kama kuna mawazo, lazima chakula kiweze kuliwa. So moja kwa moja hapo ni kule juu. Kule juu tatizo moja pia nilikuta ni kwamba hakuna sehemu za kuchajia simu. Wamepanga viti katikati kwenye ukumbi kuchaji simu mpaka uende kule. Airport zingine ni kwamba hapo hapo ulipokaa unaweza ukachaji simu yako. Hapo ni kwenye ndege, hiyo ni KLM na nimeshaingia. Hilo ni blanketi la kujifunika. Kwenye ndege zingine hilo blanketi unaruhusiwa kuondoka nalo, lakini KLM hilo blanketi huruhusiwi kuondoka nalo. Unaliacha hapo. Kuna blanketi, kuna mto, kuna screen yako hapo ya kuangalia movie na mwenendo wa safari za ndege pia, kwa maana ya flight track. Baadaye tuliletewa chakula humo kwenye ndege tukiwa angani. Sikukipenda. Chakula kinakaa kama viazi, hakieleweki, sikukipenda. Kwa mujibu wangu binafsi na uzoefu wangu, Qatar Airways wana chakula kizuri zaidi kwenye safari kuliko KLM. Tumeletewa maviazi viazi hapo na broccoli, hizo mboga. Mwana kwetu hapo nina mawazo, ni mbali, safari inachosha. Unaona, niko angani hapo, sijui anga la wapi, lakini already tuko mbali sana. Hapo tumefika Amsterdam, Holland.
Hapo tuko uwanja wa Amsterdam International Airport. Huu ni uwanja mkubwa sana, yaani moja kati ya viwanja vikubwa sana duniani ni uwanja wa Amsterdam. Hapo kila mtu ana haraka kwa sababu kwanza tuna connect ndege na uwanja una gate nyingi sana. Of course gate yangu ilikuwa ni E7, okay, upande wa kulia, na nilikutana na Masai mwenzangu hapo na alikuwa anaenda Marekani. Ilikuwa kidogo imechangamka hapo, kwa hiyo sikuwa na upweke sana, nilikuwa niko sawa, nilikuwa na mshikaji mwingine wa Kimasai. Hapo tunajaribu kutembea tembea hapo Amsterdam. Gate yangu ni hiyo hapo E7. Ndege nyingi za kwenda Marekani ziko upande wa E5, E4, E3, E7. Hapo tunaingia kwenye gate sasa, corridor za gate ya Delta Airline kutoka Amsterdam kuja Washington, Marekani. Humo ni ndani ya Delta Airline na hapo tayari nimekwisha shuka Marekani. Kwenye Delta Airline nimeona wahudumu ni wazee tu mwanangu, ila wazee wana vibe ile mbaya, yani ni vibabu babu lakini vina vibe ya hatari. Ndio nilikutana navyo humo nikawa na vishangaa kiasi fulani. So hapo ni Seattle Tacoma International Airport, welcome to United States of America. Hapo ndo mahali sasa unapoenda kunyolewa, okay? Unaenda kunyolewa hapo kupita kitu kinaitwa passport control au customer and border control. Hao wajinga wanaokaaga hapo hawacheki mzee. Umeona mpaka hapo. Lakini mwana kwetu sina baya na mtu, sina mbambamba. Kwenye safari mtangulize Mungu, utafanikiwa kwenye mipango yote ulionayo, mtangulize Mungu. Hapo nimechoka, nimekaa kwenye ndege masaa mengi sana. Huo ni escalator ya kupanda ya kutoka huku chini kwenye mageti kwenda kwenye maeneo ya kitu kinaitwa passport control. Hapo tayari tumeshatoka nje ya uwanja. Hiyo ni downtown Seattle, Marekani. Mimi kushukuru sana, naomba subscribe, like na comment.